Mumesikia venye Chief Defense Forces amesema? Na tuliwaambia aje? Sasa imagine wale watu tunafikiria wanataka wa protect wananchi, wa protect hii Kenya, waeke hii Kenya kukua kwa laini. Wenye wanafaa kujua kwamba mwananchi haki zake ziko sawa. Mwananchi anajisikia kukuwa mwananchi. Kenya inasonga mbele. Kenya iko protected kila mahali, in the air, at the sea, on the borders. Mmesikia venye wamekuja kutuambia ati hiyo chanting "Ruto must go", you need to respect the constitution. Kwani is Ruto a constitution? Is Ruto a constitution? Wewe hauko serious wewe. Kwani Ruto ndio constitution yenye unatuambia? Ruto is just an ordinary person who has failed and he needs to go home. Nothing else. So you want us to hide, not to talk about it. He must go home in peace. And kama Ruto yesa yeye ndio anajiita Chief Defense Forces, sasa anatumia our defense vibaya. I think that's a problem. Another big problem. Kwa sababu sasa nyinyi jeshi, wacha niwaulize swali. Yaani hata mnaona nchi zingine kama Burkina Faso, jeshi iliamua kutetea nchi yao, kutetea mali asili, kutetea watu, kutetea citizen, kutetea nchi yao, kufunga hadi mipaka zao, ku make sure kila kitu iko sawa. Lakini nyinyi you only care about Ruto. Ndio maana mnanyimwa chakula, ndio muiname chini mubeg, mumupigie magoti. Next atakuja kuwapikianga chapo akitembea nazo kwa paper bag awapatie, kwa sababu you have failed, hamutaki kujiheshimu. Is Ruto a constitution? Kwani Ruto ndio constitution yenye mnatuambia inafaa? Saa hii Ruto ameanza kukua kwa magari. Amekuwa kwa magari tangu sasa. Saa hii ameanza kukua chronic kwa magari. Hakuna kazi anafanya, anazunguka tu na machapati, anazunguka tu huku na huku, Sahii hakuna kitu inafanya. Sahii tunasikia wamama wetu hawana dawa hospitali, wengine wanakufa wakiwa na watoto kwa tumbo. Saa hii death rate ime increase because of bad leadership. Mshawahi ona wapi kiongozi mwenye ana reshuffle viongozi wenye waliingia nao kwa serikali kila wakati? Mbona ana reshuffle? Kwa sababu he is looking for someone who can support his failure. Anatafuta tu mtu mwenye anaweza msupport kwa vitu zake zenye zimeanguka, mwenye anaweza support ndio Kenya ianguke kabisa kwa ubaya. Sasa nyinyi, na tuliwaambia mambo ya politics muachane nayo, deal na security huko kwa mipaka, piganeni na Al-Shabaab. Mnasikia? Lakini when it comes to matters between the citizens and the president, stay away from it and do not take instruction from anyone against the people that choose him into power. Sasa huyo mwenye alikuambia ukuje utuambie ati tukisema Ruto must go, hatu nini? Ati tunafaa kuifanya constitutionally. Yeye anafuata constitution. Eh? Vijana wetu wanaabductiwa hapa. Wakenya wanauawa. Mpaka kunapelekwa bills za mauaji kwa parliament. Is he following the constitution of Kenya of human rights? Eh? Msijaribu kukuja kutufunza, mnafikiria sisi hatu kusoma. Shughulikeni na kazi yenu ya kupigana kwa mipaka kule. Wengine mmepelekwa Haiti, wengine wanakufia huko. But no one cares. Juzi kumbe mlikuwa mnanyimwa chakula ndio mubeg. Guys, sasa hapa sasa hao watu tunadili aje na watu kama hawa? Sisi tulikuwa tunafikiria mambo ya polisi inafaa kukuwa independent. See, it is not working. Yani you want to work for one person against 11 million Kenyans. You are sick.
Wacha tu tuwaambie you are sick. Hata si 11, 15 million Kenyans. Hata sitaki kujua ni wangapi, but mimi najua sisi kwa sababu tumesema Ruto must go, Ruto ni mtu mmoja. Wananchi milioni almost milioni 20 kuongeza na wale wenye hawapigi kura. Kwa, wananchi hawako sawa. Side ya mahospitali, side ya barabara, side ya counties, nothing is working. Education, kila kitu haifanyi. Mpaka kwa time mpaka kwa security. Alafu mnakuja kutuambia we need to respect this person. Wewe wacheni ujinga. Wacheni ujinga bana. Wacheni ujinga. Mtu mmoja. Mtu mmoja. Hivi ndio kwa sababu watu wa nje, Westerners, wanatuonanga si wa Afrika kaa ni ng'ombe. Wanasemanga si ni wajinga. So you cannot defend your country. Ruto ndio anakulipa mshahara ama ni wananchi ndio wanatoa tax wewe unalipwa? Tukuulize swali, wewe mwenye umekuja kutuambia tuache kuchant Ruto must go. If he is not working, he must go. Mpaka Ruto mwenyewe akasema hapo awali wakati alikuwa anafanya uongozi, kama mtu hakuna kazi yenye amefanya, si mnamwacha aende nyumbani? Hata mimi nikiingia na nisifanye kazi, si mnanipeleka nyumbani? Sasa tunapeleka Ruto nyumbani na muache kutukuja kutucontrol. Do not lecture us. Do not lecture us. We are the citizens. Sisi ndio tunafanya elections, na kama mnaona elections za hii Kenya hazina umuhimu wowote, unaona, muache kutumia pesa ya wananchi kupanda kwa magari na kufanya mambo ya politics. Sisi wananchi tuamue ni nani tunapatia uongozi. Period. Muache pesa zetu zisitumike mambo ya kupanda magari kwa kila mara wanazunguka, zitumike kwenda kufanya vitu zingine zenye tunaona vitu silisili. Pesa zetu zibaki kwa mwananchi, tuseme hakuna mambo ya politics Kenya. Kenyans wa choose leader. Yes, kwa sababu this, mwacheni ujinga bana. Acheni ujinga bana. Hati hiyo chant ya Ruto must go inafaa iache. Sasa mnataka kuanza kushika watu. Kuna wakati nyinyi endeleeni tu kufanya venye mnafikiria. Mko wachache sana kwa hii Kenya. Wacha tu tuwaambie. Sisi mko wachache sana kwa hii Kenya. Na hata kama mtaamua mtupige na bunduki, Mkenya, wakati wa Kenya watakasirika. Wakasirika, tunaweza amua hata siku moja tu disqualify hiyo jeshi yote, kwa sababu kama hamwezi tetea nchi wakati nchi inaenda vibaya, we disqualify all of you, muende nyumbani. Tuchague watu wengine wenye wako ready kufight for this country. We have Gen Zs who are really fighting for a good country. We can put them kwa hiyo kazi, watulinde ndani na nje ya Kenya. Wacheni ujinga bana, wacheni ujinga.